Mo Radio 88.2 FM. We are in charge.
Leo bwana, jamaa anaandika hapa amekwama.
Anasema nini?
Anasema kuna muda mke wangu kimchezo aliniambia nikijaribu kucheat atajua tu.
Okay.
So mimi nikachukulia ni utani. Last week nikapata safari. Mimi ni dereva wa trailer. So katika ile hali baridi ikazidi. Na upweke bwana.
Okay. Aha.
Nikaamua wacha ninyoroshe misuli. My friend, baada ya shughuli mtambo bado unasaga. Nimejaribu mbinu zote lakini wapi? Ay.
Eh? Ati what?
Anasema mtambo bado unasaga. Anasema bwana, wenzangu ananiambia mama amenifunga.
Aha.
Ameenda kwa daktari wa kienyeji.
Aha.
Akamwona daktari wa kienyeji, mama amekufunga na hakuna namna ya kuirivasi bali ya kwenda kujisema kwa mama mwenyewe.
Ai wewe.
Sasa anauliza, inakuwa nibaki katika hii hali ama nikajiseme?
Ai wewe. Kwanza mwache kusafisha hilo jina na kumuita daktari wa kienyeji, ni mganga.
Ni daktari wa kienyeji.
Alienda kwa mganga.
Ni daktari wa kienyeji.
Alienda kwa mganga. Daktari wa kienyeji anasaidia kama hivi unaumwa ama nini, lakini huyu wa kudhuru watu huyu ni mganga.
Sasa kadha ni mganga.
Eh. Huyu ni mganga. Kwa hivyo jamaa akajiripoti tu, kwani nini?
Unasema, anasema baada ya kudanga mtambo umekataa kuzima.
Ehe.
Bado ni
Akajishtaki tu.
sasa ameambiwa na mganga the only way kusuluhisha hili jambo nenda akajishtaki.
Aha.
Aende akajishtaki.
Akajiseme tu, kwani watu husamehewa bwana.
Jamani.
Unajua siku hizi kuchiti kitu kidogo sana.
Kwani waganga mko wapi? Hakuna suluhisho nyingine jamani?
Unakwenda unasamehewa tu, unakwenda unaomba msamaha, unaendelea na maisha. Ama unataka kaa hivyo? Bro, anaweza kufa.
Mimi nakaa.
Health wise, you know you can die.
Anytime you're ready.
No, you know you can die.
Ready made.
Unaweza kufa bro.
Lakini nyinyi pia kina dada mbona mna tabia mbaya hivi? Do you have to do such a thing to your spouse?
Me I can't, me I'm a generous person. Me I'm very generous. Siwezi kufunga. Mbona nikufunge for why, for what?
Na nikuulize kabla kuja kugundua kwamba bwanako amekufanyia hiyo mambo.
It's okay. We just work it out. He is a man. That's why
Kwa no, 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 ujigundua kwamba bwanako kuna wakati fulani anaenda kwa mganga akakufunga yani manake zinafanyika hapa Mombasa nasikia.
akanifunga. Me I know I don't have wanaume wanaenda kufunga mabibi zao.
Ndio.
Ni sawa kunifunga, it's okay because hata akinifunga najisumbua, maana hata kwa wakati huu siwezi jaribu vitu kama hivyo. Lakini kwake yeye hata nije ni kugundua, I won't go anywhere. Juu a man is not supposed to be for one woman. Me I don't believe.
Kwa hivyo huyu mama msamee huyu jamaa.
Siamini hizo vitu. Amsamehe tu, mwanaume hawezi kuwa wako peke yako. Hao wengine unataka waende wapi?
Kadra, endelea kuongea.
Unataka hao wengine waende wapi? Ai bro, hapana.
And to your second point.
And to my second point, watu wakubali kuwa na wanaume wanadanga ni kawaida.
Ndio.
Ana si kudanga, ni maumbile.
Mama unaongea.
Hawezi kuwa na mtu mmoja. That is not even in the vocabulary of a man. One, hakuna. Baba msijitese, msijiumize, sijui unaenda kufunga.
Mama umekuwa wapi maisha yangu?
Ai, hapana. Nikwambia na tu ukweli. Mi by the way, I come and realize somebody is out there with my man. Go keep him well.
Go keep him well.
Bora tu bro, ukiwa huko nje jichunge, usilete ugonjwa.
Jichunge. Kadra.
Hivyo tu.
Ningesema I love you lakini we are on air.
Mo Radio 88.2 FM. We are in charge.